Idadi ya vifo nchini Indonesia kutokana na mafuriko ya hivi karibuni imeongezeka na kufika 900 huku mamia wakiwa bado hawajapatikana. Zaidi ya nyumba 100,000 zimeharibiwa baada ya kimbunga chenye nguvu kugonga ghuba ya Malaka wiki iliyopita, kikiambatana na mvua kubwa na mmomonyoko wa ardhi katika sehemu mbalimbali za nchi hiyo ya Asia ya Kusini Mashariki. Juhudi za kuwafikia watu walioko kwenye maeneo ambayo bado mawasiliano yamekatika zinaendelea huku misaada ikihitajika pamoja. Mafuriko haya ni mojawapo ya matukio ya hali mbaya ya hewa yaliyoikumba Asia katika wiki za hivi karibuni, huku jumla ya vifo katika nchi za Sri Lanka, Thailand, Malaysia na Vietnam ikikaribia 2,000. Mojawapo ya maeneo yaliyoathirika zaidi Indonesia, waliookolewa wamesema kwamba vijiji vilimezwa kabisa na maji yanayotiririka kwa kasi. Mmoja waliookolewa katika kijiji cha Lintang alisema kwamba watu waliparamia na kuishi juu ya paa za nyumba zao. Aliongezea kuwa karibu 90% za kijiji chake zimeharibiwa, zikiacha familia 300 bila mahali pa kwenda.